Na wakulima wa zao la mahindi mkoa wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini mwa Tanzania huenda wakaondokana na changamoto ya mdudu aina ya kiwavijeshi vamizi anayeshambulia mazao shambani, na hii ni kutokana na serikali kuzindua kiuatilifu kilichofanyiwa utafiti na wataalamu wa mimea na wadudu kwa ajili ya kumwangamiza mdudu huyo kabla ya kuathiri ukuaji wa mazao. Laudens Simkonda ametuandalia taarifa hii.
Kipindi hiki cha mvua huwa ni neema kubwa kwa wananchi wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania, yaani Mbeya, Iringa, Njombe, Rukwa, Songwe na Katavi, kwani hutumia msimu huu kikamilifu kuzalisha mazao ya kutosha. Mahindi ni mojawapo ya zao ambalo linalimwa kwa wingi katika ukanda huu na ndiyo tegemeo kubwa la upatikanaji wa ghala la chakula la taifa. Kiwavi jeshi vamizi ni mdudu anayedaiwa kuwa tishio kutokana na kushambulia kwa kasi zao la mahindi kwa baadhi ya maeneo hapa nchini, ikiwemo mikoa ya nyanda za juu kusini. Dr. Nsemi Kesi ni mtaalamu wa mimea na wadudu kutoka kampuni ya Ancrop Service. Hapa anatuelezea athari ya mdudu huyu.
Hili suala la viwavijeshi vamizi tumeanza kulitambua kuanzia mwaka jana, na kweli katika maeneo ambapo huyu kiwavijeshi amekuwepo ni kwamba amesababisha hasara kubwa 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 kwa wakulima.
Wakulima wengi.
Taasisi ya utafiti wa viuatilifu na visumbufu ukanda wa tropiki nchini Tanzania TPRA kwa kushirikiana na kampuni ya Ecomark Limited ya nchini Zimbabwe wamekuja na suluhu ya changamoto hiyo kwa kuzindua kiuatilifu cha Ecoterex maalum kwa kudhibiti mdudu huyo.
Sisi kama TPRA, kila kiuatilifu kinapotaka kuingia nchini lazima tukijaribishe tuone kama kinafanya vizuri kwenye mazingira yetu ya hapa nchini. Sasa cha kwanza kabla ya kujaribisha, huwa tunataka nchi kilipotengenezwa kiwe kimeshatumika na tupate evidence za matumizi ya kule, halafu na sisi ndio tujaribu. Huwa haturuhusu kiuatilifu kije moja kwa moja kianzie kwenye nchi yetu. Hapana, sisi sio sehemu ya majaribio.
Today we have come with a solution for the fall armyworm, and the product is called Ecoterex Granules.
Leo tumekuja sasa kwa ajili ya kumdhibiti huyu na product inayoitwa Ecoterex Granules.
Uzinduzi wa kiuatilifu hicho cha Ecoterex ambacho ni mara ya kwanza kuzinduliwa hapa nchini umefanyika mkoani Mbeya, ambapo uzinduzi huo umeambatana na kutoa elimu mahususi kwa maafisa kilimo wa wilaya na mawakala wa pembejeo za kilimo kwa lengo la kwenda kuwaelimisha wakulima namna ya kutumia kiuatilifu hicho.
Kwa maana uwepo wa kiuatilifu hiki tutaweza sasa kuwaelekeza wakulima kwamba ni dawa ambayo inakwenda kutoa suluhisho ya matatizo ambayo tulikuwa nayo.
Huyo mdudu ni mdudu ambaye ni ana athari kubwa sana katika mahindi. Hivyo basi leo hii wakulima wamepata suluhu ya kuweza kumdhibiti huyo mdudu kiwavi jeshi vamizi.
Ushauri wangu kwa wasambazaji wa Ecoterex wasifikishe kwa wakati ili zifikie mkulima.
Kudhibitiwa kwa mdudu huyo kunatajwa kutawasaidia zaidi wakulima kuongeza ari ya uzalishaji, kwani wengi wao walianza kukata tamaa baada ya kuona wanaambulia patupu pindi mdudu huyo anapovamia shambani. Mimi ni Laudens Simkonda, Mbeya.
Usikose kufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuandalia.